Hello, good evening, everyone. Welcome to our webinar for this week. Let's start by introducing myself. My name is Hemedi Hashim Masumai. I'm the head of Capital Markets, CRDB Bank. And today I'm going to be your moderator for webinar today. It's great to see you joining us today. And today we are here today to listen about EFTA bond issuance and why this bond stand out. Sisi tumekuwa kama ndio advisor wa hii bond, lead transaction advisors, and the sponsoring broker and receiving bank of the bond. So before I proceed, I would like to invite our colleague, starting with MD EFTA, Mr. Bohai, to introduce yourself. Then the rest of the team members from both institutions, CRDB and EFTA, will follow. Karibu sana, Mr. MD.
Thank you, Hemedi. This is Nicomed Bohay from EFTA, Managing Director of EFTA. Happy to be here.
Habari ya jioni.
Okay.
Mimi naitwa Imani Muingo, ni Senior Manager wa Brokerage and Advisory Services, na leo tuko kuongelea EFTA ambayo CRDB amekuwa advisor. Kwa karibuni sana kwa kushiriki na sisi katika hii webinar ya leo. Basi tutakuwa pamoja.
Good evening everyone. Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Ami Julian, Manager Corporate Finance. It's going to be a great session. Niwakaribishe wote tuweze kushiriki, wa kuandaa maswali, tuandae maswali especially kwenye chat. Hivyo karibuni sana.
Good evening, everyone. My name is Edward Memaneki. I'm heading the finance at EFTA, and I'm happy to be here today with our prospective investors. Looking forward for a fruitful discussion. Thank you.
Okay. Good evening. I'm Ibrahim Kassim Zakaria, Manager Market Research and Financial Analytics from CRDB Bank. And we are very excited to have you on board to discuss on, honestly, Tanzania's highest yielding paper at the moment. We know that it's very exciting, and we look forward for a fruitful discussion with all of you.
Okay, thank you. Thank you, team. First of all, I'd like to take this moment to recognize the massive achievements to everyone involved in making this milestone possible. Haikuwa kazi rahisi kwa kweli. Tumework in collaborations between two teams, the regulators, CRDB and EFTA. Now we eventually managed to launch this bond this week on Tuesday. So napenda kuwapongeza wote kwa kazi nzuri tulioifanya. Launching a 50 billion TZ medium term notes is a testimony to the market's trust in our visions. Haikuwa kitu kidogo. Tunakwenda kutafuta shilingi bilioni 50 kwenye tranche zetu zote mbili. Ni kitu kikubwa, tatu, ni kitu kikubwa, na I'm sure 100% that you'll achieve this goal. So before we dive into details, I would like to welcome our lead transaction advisor from CRDB, Ami. Ami will provide you some background on CRDB capital markets together with executive highlights of CRDB 2025 performance, plus market updates and what CRDB do and nini ambacho tumefanya kwenye hii transaction. Ami, the floor is yours. Karibu sana, Ami.
Asante sana, Chief.
Moja kwa moja naweza nikasema kwamba sisi kama CRDB we are proud na hiki tulichokifanya na ndugu zetu wa EFTA, kwa sababu kama benki EFTA ni mteja wetu, ni mteja wetu wa muda mrefu sana, lakini pia Mr. Nicomed huko mbele atakuja kutuelezea, atatupa introduction kidogo, utakuja kugundua huyu ndugu yetu kabisa, ndugu yetu kabisa. Hivyo basi there is history, there is a strategic alignment, lakini katika hii specific transaction CRDB amecheza role ya kuwa lead transaction advisor, yaani amemchukua EFTA, amemuadvise, akaweka documents zikameet standards za regulator, regulator akaprove kwamba kwa hiki mlichokitengeneza kinafaa kuwekezwa na wawekezaji, na ndio maana tuko mahali hapa. Jumanne tulikuwa tuna siku nzuri sana ya launch. Sasa twende tukaijue hii product. Siku zote sehemu kama hii, jioni kama hii, huwa tunaongelea uwekezaji. Tumeongelea hisa, tumeongelea uchumi, tumeongelea government bonds. Sasa leo tupo na corporate bonds na iliyoko mbele yetu ni EFTA, EFTA corporate bond. EFTA anatafuta shilingi ngapi sokoni? Kifupi anatafuta bilioni 15. Sawa. Na tukisema bond kwa mwekezaji mpya kabisa, maana yake nini? Bond ni mkopo. Kwa hiyo maana yake EFTA anaingia sokoni anataka kukopa bilioni 15, lakini hakopi kwa benki moja, anakopa kwa umma. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania, lakini uzuri kwa sheria za DSE, hata usipokuwa Mtanzania unashiriki kuwekeza katika hii bond. Lakini kwa sababu hela haikataliwi, ikitokea soko limempa EFTA zaidi ya bilioni 15, anafanyeje? Kuna kitu kinaitwa green shoe option. Anaruhusiwa ama ameamua kuchukua, kama soko litaamua kumuongezea zaidi bilioni 7 zaidi anaweza akaichukua pale. Kwa hiyo jumla EFTA yupo sokoni kutafuta bilioni 22. Sasa ninapowekeza EFTA natarajia kupata nini? Sawa. Unapowekeza EFTA, cha kwanza unategemea returns, kwa sababu hii hela ni hela ambayo ungeifanyia jambo jingine, lakini umeamua kuiwekeza EFTA. Hii bond ya EFTA inamlipa mwekezaji asilimia 14 kwa mwaka. Maanake nini? Maanake nimemkopesha EFTA, EFTA atanilipa asilimia 14 kwa mwaka, lakini hii riba haitabadilika, itaendelea kuwa 14%. Kwa muda gani? Kwa muda wa miaka 5, kwa sababu hii hati fungani ni ya muda wa miaka 5. Kwa hiyo kila mwaka EFTA atakuwa ananilipa riba na ule mwaka wa tano atanirudishia principal payment. Kwa hiyo si commit, ila nasema kama mfano, nikisema leo EFTA na hii bondi nanunua ya milioni 100, maanake kila mwaka nitegemee milioni 14 na mwaka wa tano nitalipwa ile kuponi ya mwisho pamoja na milioni 100 yangu niliyowekeza mwanzoni. Na nikisema milioni 100 kuna wawekezaji washasema ngoja ni leave sasa, kwa sababu hii mbona kama ya matajiri. Niwakumbushe kima cha mwisho, kima cha chini kabisa kuwekeza katika EFTA corporate bond ni shilingi 500,000. Kwa hiyo nilitoa tu kwa ajili ya mfano, na hii asilimia 14 itakuwa inalipwa kwa miongo miwili, yani semi annual, asilimia 7 miezi 6 ya mwanzo, asilimia 7 miezi 6 inayofuata. Uzuri wa corporate bonds, na hizi ndo ni moja ya vitu ambavyo nadhani kaka Imani, Mr. Emedi tutattest zimefanya bonds ziwe very attractive, ni kwamba haina element ya kodi. It's exempt from withholding tax, and that being said ni kwamba sisemi usiadhere to taxation, lakini with this bond you don't stress about TRA. Sasa hii bond ina asilimia 14 lakini ni senior secured. Maanake nini? Hili neno najua ni gumu kidogo. Maanake katika kuna aina kadha wa kadha ya madeni ambayo taasisi inaweza ikachukua, na haya madeni huwa yanakuwa ranked kutokana na umuhimu ama haki za walioikopesha ile kampuni. Deni likiwa senior secured, maanake nini? Tuanze na lile neno secured. Maanake hii bond ama hilo deni liko backed na asset, liko backed na collateral. Kwa upande wa hii bond itakuwa backed na lease portfolio ya EFTA. Mr. Nicomed huko mbele atakuja kuelezea vizuri kabisa. Lakini tukisema senior maana yake nini? Maana yake katika ranking hii iko renki za juu. Hatusemi kampuni itafilisika. Naomba msiniquote vibaya.
Hata tukiingia kwenye ndege huwaga wanasema in an unlikely event, ndege ikaleta shida, utachukua hatua hizi na hatua hizi. Sasa in an unlikely event, sawa, senior secured bond holders watakuwa wana haki ya kwanza katika mali za EFTA katika ile liquidation process. Na hii rank ina rank mbalimbali vile vile. This is the first rank paper, maana yake ina haki ya juu kabisa. What does that mean sasa kwako mwekezaji? Ina de-risk, inasema kwamba huu ni uwekezaji ambao ni low risk, na ikitokea in a very unlikely event yametokea kutokea, wewe hapo ndio una haki ya kwanza ya assets za EFTA. Umeona? Hii bond itaenda kuwa listed katika soko la hisa. Kwa nini iwe listed katika soko la hisa? Kukurahisisha mwekezaji kuweza ku liquidate kama utataka kuiuza, kwa sababu liquidity ni kitu cha msingi kwako mwekezaji. Hivyo isipokuwa listed inakuwa ngumu sana kutafuta willing seller au willing buyer kama utakuwa unahitaji hii bond. Lakini kumbuka hii bond itauzwa hata beyond March 16 baada ya kuwa listed. Kwa hiyo inawezekana leo usiwe na hii hela, lakini mwezi wa 10 ukataka ama ukanunua saizi, lakini mwezi wa 10 ukataka kuongeza portion ya hii bond. Being listed katika Dar es Salaam, soko la hisa la Dar es Salaam itakuwezesha wewe mwekezaji kuja kuinunua tena kutoka kwa willing seller wa kipindi hicho. Sasa tumezungumzia 14%. Tumefikaje kwenye 14%? Na kwa nini Ibrahim mwanzoni alisema this is a high yield paper, yani paper yenye kukupa riba kubwa ama kukupa return kubwa kama mwekezaji. Ukicheki hapa mbele yangu tuna maline mengi, lakini sasa tuya simplify. Hizi ni riba za hati fungani za miaka tofauti tofauti za serikali. Tuanze na ile ya kijani hapo ya katikati, hii kijani ya katikati. Hizi ni riba kipindi cha June. Kwanza tuanze na ya orange ambayo ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka jana. Imani, 2025 ni mwaka jana ndugu yangu. Hii ya orange inaonyesha riba kuanzia bondi ya serikali ya miaka 2 mpaka bondi ya serikali ya miaka 25 ilikuwaje, mwenendo wa riba ulikuwaje? Tunaona hati fungani ya miaka 5 ya serikali ilikuwa asilimia 13.18 Januari mwaka jana. Huku ya miaka 25 ambayo iko very popular ikiwa asilimia 15.84. Hii ndio return ambayo mwekezaji alikuwa anaipata akinunua hii hati fungani kwenye secondary market ama kwenye primary market subject to pricing. Mwezi wa sita tunaona hizi riba zikipungua. Hati fungani ile ya miaka 5 ulikuwa unaipata kwa return ya asilimia 13.14, miezi 6 mbele unakuja kuipata kwa asilimia 13.14. Na kwa wale wengi ambao mnafuatilia hati fungani ya miaka 25 unakuta gap imetoka kwenye asilimia 15.48 mpaka asilimia 14.80. Wengine naweza nikawa nimewacha akasema, Ami, unamaanisha nini? Mbona sisi tunakumbuka kuponi zilikuwa asilimia 15.75. Hizi namba umezitoa wapi? Sawa. Kuna coupon halafu kuna yield. Yield ina factor in bei ulionunua hii hati fungani, kwa sababu watu wawili, mimi na Imani, tunaweza tukanunua hati fungani ya miaka 5 lakini kwa bei tofauti. Mimi nikanunua kwa shilingi 100, Imani atanunua kwa shilingi 95. Kwa lugha nyingine, sisi faida zetu ziko tofauti. Imagine, narudia tena kwa mfano wa non market kabisa, wote mimi na Imani tumejenga nyumba ya milioni 10, ya milioni 70 wote, lakini Imani kiwanja alinunua kwa milioni 50, mimi kiwanja nikanunua kwa milioni 20. Wote tukija kupangisha kwa 400,000 kwa mwezi, return, faida yetu ni tofauti kutokana na gharama za ununuzi wa kile kiwanja, na hiyo ndio yield wa wawekezaji wetu. Sasa fast forward mwaka huu tunaona riba za serikali zimeshuka kwa kiasi kikubwa. Ile ile hati fungani ya miaka 5 ya serikali iliyokuwa inakupa asilimia 13.14 mwezi wa sita, mwezi Januari 2026 inakupa riba ya asilimia 10.5. Meanwhile, ile hati fungani ya miaka 25 iliyokuwa inakupa asilimia 14.80 Juni, saa hizi inakupa faida ya asilimia 11.9. Kwako mwekezaji, nini maana yake? It says kwamba katika options zako ulizonazo za kuwekeza katika low risk investments ambazo zina fixed return, return zinakuwa kidogo.
Ziko marginalized. Sasa kama mwekezaji, nakumbuka nilipokuwa kwenye somo la uchumi ni kwamba the first rule ni kwamba what profit maximization. Mwekezaji anaangalia where they can get the best return with adequate what risk. Sasa inakuja hati fungani hapa ya EFTA ambayo yenyewe inakupa riba ya asilimia 14. Sawa. Sasa swali linaweza likaja hapa kitaalamu na yupo hapa Imani, mchumi mbobezi, asilimia 14 ya corporate paper hii inamaanisha nini kwa mwekezaji? Karibu Imani hapo utupe uchambuzi mfupi tu kwa kifupi kabisa.
Asante sana, asante sana na umeelezea, na hii yield curve hapa inajieleza uzuri. Tunaona hapa ambavyo evolution ya yield hizi zimekwenda vipi, zote ukiangalia minada ya serikali, ukiangalia mnada uliopita sasa huu ambao yield curve imekuja asilimia 11.9, walikuwa wanataka bilioni kama 220, sijui 240, wamepata trilioni 1.6. Kwa hiyo tunaona liquidity ilivyo sokoni na kiasi kwamba hii yield imeshuka na hata hii evolution kutoka mbali kuendelea kushuka hivi kutokea mwaka jana, ukiangalia kuja June kwenda chini mpaka kuendelea huku tunakoenda sasa hivi, kama indications zote zinaonyesha yield inaendelea kushuka. Sasa coupon ya 14% maana yake mtu kwa hesabu ya haraka haraka, mtu akiweka milioni 1 anapata 140,000 kwa mwaka compared to bondi ya miaka 25 for instance. Sasa hivi tukiangalia yield ya asilimia 11.9, akiweka milioni 1 atapata 119,000, ndio 119,000 kwa mwaka mzima. Hii ni miaka 5, hii ni miaka 25. Kwa mimi bila kuelezea mengi hapo, kupanga ni kuchagua. Nirudishe kwako Ami.
Asante sana Imani.
Imani, CRDB hatuwasikii.
Hapo tunasikika?
Ndio.
Perfect, perfect. Imani, asante sana. Sasa kama mwekezaji utasema sasa mimi ninavyowekeza hii asilimia 14 inaenda wapi? Unavyowekeza, unavyonunua hii hati fungani, kwa lugha nyingine ni kwamba unaipa EFTA mtaji kwa kupitia kukopa, debt financing. EFTA yenyewe ni kampuni ambayo inakopesha pembejeo, inakopesha vifaa, itaenda kutumia hii hela kununua vifaa, kukopesha kwa biashara kadha wa kadha. Sitataka kuingia ndani kwenye business model ya EFTA kwa sababu mwenye EFTA yupo, atakuja kwenye slide inayofuata, na itakavyokopeshwa hii hela itaenda kwa SMEs. SMEs watakuwa wanalipa yale madeni over time, na ile hela inavyoingia ndio inalipwa kwako wewe mwekezaji kama interest, and finally inalipwa kama ile principal investment iliyokuwa imeahidiwa ama uliokuwa umeiwekeza mwanzo. Sasa kwa nini uwekeze EFTA? Kwa kifupi kabisa, upande wa mimi lead transaction advisor ni kwamba hii ni kampuni tumeipitia vitabu vyake, na sio sisi tu tulioipitia. Kuna reporting accountant aliipitia. Tunaona kabisa kwamba toka 2022 tukiangalia ile cumulative annual growth, compounding annual growth rate tunaona ni asilimia 90.2. Ili huu ni ukuaji mkubwa sana ambao huko mbele nadhani mtaalamu wetu wa fedha kutoka EFTA atatuelezea, umeona. Lakini unawekeza kwenye kampuni ambayo ina robust turnaround, Profitability imekuwa, umeona over time, ukiangalia ile compounding annual growth rate ni asilimia 90.2, lakini hii paper ni asset backed, kwamba iko backed na collateral. Lakini siku zote tumekuwa tukiona ni mabenki yakiwa yanakuja sokoni kuissue bonds. For the first time tunaona a non-banking financial institution akiingia sokoni. Imani, Kenya tumeona East African Breweries anaingia sokoni, tumeona juzi Safaricom ameingia sokoni. Sasa kwa Tanzania for the first time in a few years saizi tunaanza kuona non-banking financial institutions wanaingia. Kingine, kwa hii ni chance ya kuwekeza katika a niche market. Na kumbuka EFTA ana save that missing middle, wateja wale ambao kwa mabenki wanaweza wasiwaangalie sana lakini kwa microfinance ni wakubwa. Kwa hiyo yeye yuko hapa kudeal na hii missing middle, so you want to be part of creating this impact. Sasa the last point, kwa nini uwekeze EFTA? Strategic alignment, strategic backing. Nyuma ya EFTA Advisor amekuwa ni CRDB Bank. Loan portfolio ya nadhani CRDB Bank upande wa agri sawa, ana almost 45%. Kwa ni mdau mkubwa wa sekta ya kilimo. Kama mdau nje ya yeye mwenyewe kukidhi kuwakopesha wateja wake, ana facilitate pia wateja wake kuja sokoni ili wapate mitaji waende tena kuleta mchango katika sekta hiyo hiyo ambayo imekuwa mama kwa nchi, inaajiri asilimia 66 ya Watanzania. Kwa lugha rahisi, ukiweka Watanzania 100 hapa, 66 kwa namna moja ama nyingine kilimo kina wanufaisha. Sasa mimi nimeongelea sana kuhusu hii hati fungani, lakini kila siku Imani amekuwa akisisitiza kabla ya kuwekeza uijue biashara unayowekeza. This is your time guys, kuijua EFTA. Wengine mnaweza mkawa mnaisikia kwa mara ya kwanza, wengine mnaweza mkawa mnawajua tu kwamba wako Mwanga Tower. Kwa wale wa zamani kidogo tunaweza tukajua okay, wako pia na Moshi, lakini huijui kwa undani. Mr. Nicomed, karibu sana, waelezee wadau EFTA ni nani, anafanya nini. Asante sana.
Asante sana Imani. Niliandika kwenye sehemu ya chat kama kuna audience ambao hawasikii Kiswahili, sijapata jibu. Kwa hiyo na assume kila mtu anasikiliza Kiswahili barabara. Kuhusu EFTA, EFTA ni taasisi ya fedha ambayo haichukui amana za wateja, non-bank financial institution iliyoanzishwa kwa sheria iliyoanzisha taasisi za fedha. Regulator wetu ni Benki Kuu, kwa hiyo tunasimamiwa na Benki Kuu, na kwa kuingia sokoni ku raise your bond tumeongeza regulator mwingine anaitwa Capital Markets and Securities Authority. Tupo kwa zaidi ya miaka 20 sasa katika biashara hii. Tulianza hii biashara hata kabla sheria ya financial leasing haijaanza. Sasa nieleze kidogo taasisi za financial institutions. Kuna mabenki ya biashara, commercial banks ambazo mnazifahamu, ndio kina CRDB na wenzao, lakini kuna DFIs, zile benki za maendeleo, kuna microfinance watu wengi wanazifahamu, lakini kuna financial leasing companies ziko chache sana, na mojawapo ni EFTA. EFTA ni one of the leading financial leasing companies ambayo tumejikita, tuna regulation tofauti na financial institutions zingine, tukisimamiwa na Benki Kuu. Mission yetu ni kutoa mikopo ya zana mbalimbali za uzalishaji, productive equipment, productive use assets. Tunazungumzia vitu kama mashine za aina mbalimbali za viwandani au kwenye makarakana, zana za kilimo kuanzia matrekta, majembe na implements zake zote, maharvester, magari aina zote, malori, matipa, masemi mpaka pikipiki ya miguu mitatu. Kwa hiyo mashine za aina zote ambazo zinatumika katika uzalishaji, productive use assets. Na tunawalenga hasa watu wenye biashara ndogo, biashara za kati na biashara kubwa, lakini hasa hasa wakulima katika maeneo ya vijijini. Usalama wa chakula, food security, ni moja ya malengo yetu makuu, na zaidi ya nusu ya uwekezaji wetu inaenda kwenye sekta ya kilimo. Takriban nusu inaenda kwenye sekta ya kilimo.
Na sisi tunakopesha hawa wajasiriamali wote, aidha wakulima vijijini au wajasiriamali wa mijini wanaohitaji hizi mashine ambazo ni movable. Kwa hiyo ukija EFTA una hati yako ya nyumba, tutakwambia hiyo sio eneo letu, hii uende kwenye mabenki. Lakini tunataka hizi assets ambazo zinazalisha moja kwa moja. Nimeshasema kwamba tunasimamiwa na Benki Kuu na sasa hivi tutakuwa tunasimamiwa na Capital Markets Securities Authority. Kuhusu tangu 2003 tumeanza hii biashara, kwa hiyo tuna zaidi ya miaka 20 kama nilivyosema. Ni moja ya kampuni za leasing zilizoanza biashara hii katika soko la Tanzania, na tuna backup ya investors kutoka maeneo mbalimbali, hasa DFI kama Benki ya Maendeleo ya Serikali ya Ujerumani, KfW ni moja ya investor mkubwa. AgDevCo, shirika la uwekezaji kwenye kilimo bara la Afrika ambalo la Uingereza ni moja ya wawekezaji na wengineo ambao nitawaeleza katika slide inayofuata. Lakini mtaji wetu ni zaidi ya mara 10 ya mtaji ambao unatakiwa na regulator Benki Kuu, na wawekezaji wetu hao wanaendelea kuongeza huu mtaji. Kwa Tanzania, EFTA inamilikiwa na wanahisa wawili tu, asilimia 99.2 EF Africa Group Mauritius na asilimia 0.8 ni Bumaco Limited. Bumaco ni wanamiliki pia kampuni nyingine, sister company ya Bima, Bumaco Insurance. Ni moja ya local shareholders, lakini 99.2% ni foreign shareholder. Naomba rudi kidogo pale nyuma. EF Africa Group iko regulated na Financial Services Commission ya Mauritius. Kwa hiyo ni taasisi ya fedha pia kule Mauritius ambayo inaangaliwa na Financial Services Commission. Next. Nieleze kidogo kuhusu wawekezaji ambao wako nyuma ya EFTA. Mkubwa kabisa kuliko wote, asilimia 48, ni Benki ya Maendeleo ya Serikali ya Ujerumani ambayo imewekeza fedha kwa niaba ya serikali ya Ujerumani, Wizara ya Maendeleo ya Kimataifa. Lakini mwekezaji wa pili kwa ukubwa, asilimia karibu 25, ni AgDevCo Limited. Hii ni taasisi inayowekeza kwenye kilimo katika bara la Afrika na inamilikiwa na DFIs mbalimbali pamoja na serikali ya Uingereza pia inamiliki hii taasisi kwa kiasi fulani, imewekeza kwenye hii taasisi. Lakini kuna taasisi nyingine inaitwa Equity for Africa. Hii kwa kweli ndio iliyoianzisha EFTA miaka zaidi ya 20 iliyopita. Na lengo lilikuwa, leo niwaambie siri kidogo kwa nini tunaitwa Equity for Tanzania. Lengo wakati inaanzishwa ilikuwa ni kuwapa watu mitaji waanzishe biashara, sio mikopo, kuwapa watu mitaji. Na baadaye sheria ya leasing ilivyoanzishwa, maana sheria ya leasing imetukuta kucomply na sheria za nchi, tukaona kwamba the model ambayo iko karibu sana na kuwapa watu mitaji ni hii ya financial leasing. Na ndio maana nimesema sisi ni financial leasing ya kwanza. Kwa hiyo Equity for Africa ya Uingereza ndo ni one of the founders, pamoja na Bumaco Insurance walikuwa founders zaidi ya miaka 20 iliyopita. Lakini tuna Medad Development Associates. Hawa wako Canada na wanawekeza katika biashara ambazo zinatengeneza ajira. Kwa hiyo wao zaidi wanaangalia small and medium enterprises ambazo zina generate kuna job creation. Vile vile Small Foundation ya Ireland ni mmoja wa wawekezaji wetu, karibu asilimia 7, na wao pia wanawekeza katika biashara ambazo zinatengeneza job creation. Lakini tuna wawekezaji binafsi, mtu mmoja mmoja kama sisi au wewe, mtu yoyote. Hao kwa ujumla wao wanamiliki kama asilimia 3.8. Na hao international investors mwaka 2020 24 waliwekeza zaidi ya dola milioni 12 kama mtaji ambao ndio mbegu iliyopandwa na ambayo imekua na inatupa sisi leo tunakaa kifua mbele kabisa, tunaweza kuja sokoni na hii offer ya bond. Kama nilivyosema, kwa sheria ya financial leasing ambayo inasimamiwa na Benki Kuu, mtaji wetu ni zaidi ya bilioni 9 na ni zaidi ya mara 10 ya mtaji ambao Benki Kuu inahitaji kwa kampuni kama ya kwetu. Kwa hiyo Kwa upande wa ukuaji, tumekuwa, huu mtaji umekuwa kuanzia bilioni 6 mwaka 2022. Wawekezaji wameendelea kuweka mtaji na wanaendelea kuweka mtaji na hawahitaji dividend. Kwa miaka yote hawajawahi kutaka gawio, wanataka faida yote tunayopata irudi kuongeza mtaji, na ndio maana mtaji wetu umeweza kukua sana, na bado hiyo ni polisi yetu kwamba wawekezaji wetu kama nilivyowataja, nia yao ni kutaka kuona kwamba EFTA inazidi kukua na faida yote inarudi kwenye mtaji ili iendelee kuwafaidisha wale wateja wetu ambao ni Watanzania. Lakini kwa hiyo tunachoangalia zaidi ni kukuza ukubwa wa balance sheet yetu, hii ikiwa na maana ya mikopo kwa wajasiriamali ambao nimewataja. Next. Sasa niwaeleze kidogo jinsi biashara yetu ilivyo, the business model. Tukianza na origination. Mteja anapokuja kwa mara ya kwanza kuomba mkopo, sisi utaratibu wetu ni tofauti kidogo na wa benki. Kule benki wateja wanaitwa wakopaji, sisi huko tunaita, huku kwetu ni kama wanakodisha. Financial leasing ni kama tunakukodisha kile kifaa, ukimaliza kulipa tunakumilikisha. Kwa hiyo pale unavyoanza, hatuangalii zaidi historia, tunaangalia mbele zaidi kwamba hii trekta unayochukua, hii gari unayochukua inaenda kufanya kuzalisha fedha kiasi gani kwenye biashara ipi, kuna uhakika gani? Kwa hiyo tunaangalia cash flow, cash flow zaidi, cash flow zaidi, na tukiona kwamba kile kifaa kinaenda kuleta mapato ambayo yanaweza karudisha ule uwekezaji, ndo unaweza kupata huo mkopo. Lakini vile vile kuna commitment ya mteja, bei ya kile kifaa. Kwa mfano kama ni gari au kama ni trekta unanunua, kama ni lori unanunua, kwa mkopo wetu utachangia kuanzia kati ya asilimia 20 mpaka 40. Sasa hapo kuna sera ambayo ipo kwa aina mbalimbali za mashine. Kuna mashine zingine unachangia asilimia 20, zingine 25, 30, 35, 40. Kwa hiyo ukichangia kile kiasi ni kama umetanguliza, kwa hiyo ni mchango wako katika bei ya ununuzi, kilichobaki tunakukopesha. Ukishatoa hiyo contribution yako, sisi tunamlipa yule muuzaji. Kwa hiyo tunanunua haya magari, haya matrekta, haya malori, hizo mashine kutoka kwa wauzaji mbalimbali waliopo, hasa waliopo Tanzania na hasa hata ambao wako nje ya nchi. Na hatununui kwa kila mwekeza, hatununui kwa muuzaji yeyote. Tunanunua kwa wauzaji ambao tumewafanyia vetting, kufanya vetting kuona kwamba hawa wauzaji wa hayo magari, hayo matrekta, hizi mashine wanafanya biashara halali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au huko walipo wanafanya biashara halali, na ubora wa vitu wanavyouza, vifaa wanavyouza umethibitishwa na mamlaka za ubora. Kwa hiyo tunanunua ile asset alafu tunakukopesha, unaendelea kutulipa kwa kuanzia kati ya miaka 2 mpaka 3 mara nyingi. Kuna baadhi ya assets kubwa kubwa tumeweza kwenda mpaka miaka 5. Na tofauti yetu na taasisi nyingi za fedha, sisi kwa sababu tunaangalia cash flow, utatulipa kwa kuangalia, tutaangalia biashara yako inaingiza fedha kila mwezi, kila wiki au kwa msimu. Kwa hiyo na marejesho yako watafuata jinsi ambavyo ile mashine inakuingizia fedha. Nikitoa mfano, ukimkopesha pikipiki za miguu mitatu kwa mfano, hii ya kubeba mizigo mijini, utakuta tunakopesha hii na wale wanalipa kila wiki, kwa sababu ndio utaratibu. Kila wiki unakuta wale madereva wanaendesha hizi pikipiki wanapeleka marejesho kwa tajiri. Kwa hiyo sisi tunakupa sasa, tajiri anakuwa sisi, unaleta marejesho kwetu kila wiki. Lakini kuna wale wakulima wanakopa matrekta hawana mapato mpaka wavune, na hiyo pia ni complex. Kuna wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga, wakulima wa mazao mbalimbali wanavuna katika miezi ambayo haifanani. Kwa hiyo kila mtu ana unique repayment schedule. Baada ya kumaliza mkopo wako, ile asset tuna transfer ownership kwako, inakuwa ya kwako, tunakumilikisha sasa moja kwa moja. Next. Sasa kwenye soko sisi tuko wapi? Maana nimeeleza hii huduma niliyoeleza, hata mabenki yanatoa mikopo, wengine wanaita asset finance, lakini vile vile microfinance wengine wanatoa mikopo ya aina hii. Lakini sisi tuko wapi? Sisi tuko Kuna nafasi kati ya microfinance na mabenki, wengine wanaita the missing middle. Kwa microfinance wateja wetu wanaonekana ni wakubwa sana, kwa hiyo wateja wanaona microfinance ni ndogo sana kuwahudumia. Maana mtu anataka semi trailer 20, si tunaweza kumpa. Lakini microfinance anaweza kaonekana kwamba ni mkubwa sana. Lakini akienda kwa benki za biashara kama kina CRDB anaonekana kwanza either ni mdogo au kama ni mkubwa lakini hakidhi vigezo. Kwa mfano mtu anataka magari hayo, anaweza kaambiwa kwamba lete hati ya nyumba, hana. Au niwape tu mfano mmoja, anataka trekta, ameenda benki lakini hana shamba, ila amekodi mashamba ya watu, ana mikataba ya kukodi mashamba ya watu, anaweka 100 amekodi, anaweka 50 amekodi. Sisi tutampa trekta kwa sababu tunajua trekta itaenda kuzalisha katika mashamba ya kukodi na atapata fedha za marejesho. Lakini ukienda kwenye mabenki anaweza kwambia huyu hajakidhi vigezo. Au kama unanunua trekta lako la kwanza au unanunua lori lako la kwanza, unanunua gari yako ya utalii ya kwanza, maana hata magari ya utalii tunakopesha, zile Land Cruiser za kuingia mbugani, unanunua ya kwanza, ma excavator yako ya kwanza, utaambiwa na mabenki kwamba wewe ni startup na kwa hiyo unaweza kukosa sifa za kukopesheka. Kwetu kama nilivyosema, tunaangalia cash flow kwamba ukinunua unaipeleka wapi? Unaonyesha kwamba nina mkataba wa kufanya kazi hii, nina employer na mkataba huko huu. Kwa hiyo tunaangalia pale kwamba kweli hii mashine inaenda kuzalisha cash flow ambayo inaweza ikaleta marejesho. Kwa hao ndo wateja wetu. Kwa hiyo ukilinganisha na mabenki, hawa wateja wetu wako hapa katikati. Tuingie sasa kwenye impact. Twende tu hiyo next. Kwenye impact. Sisi biashara yetu ukiangalia wale wawekezaji niliwaambia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani, taasisi ya uwekezaji kwenye kilimo kule Uingereza, wale wa Canada MEDA ambao wanataka job creation kule Ireland. Ukiangalia hawajachukua dividend miaka 20, lakini wanataka kuona impact. Kwa mfano Benki ya Maendeleo ya Ujerumani wao wanataka usalama wa chakula duniani. Ndio maana AgDevCo Uingereza wao wanataka usalama wa chakula duniani, ambao inaendana na malengo yetu ya serikali hapa nyumbani kwamba wakulima wakizalisha zaidi tunatengeneza usalama wa chakula katika nchi yetu. Wanapata vipato, wanapata mapato kwa kuuza mazao yao, wanapata fedha ambazo wanapata mapato na wanaweza kutulipa mikopo, lakini vile vile wanakuwa wamezalisha chakula cha ziada kwa nchi. Kwa hiyo tunatengeneza usalama wa chakula. Lakini vile vile ajira, tuna zaidi ya ajira 10,000 tumezitengeneza katika kila gari unayonunua, kila trekta unayonunua unatengeneza ajira isiyopungua 2. Kuna yule dereva anaendesha, msaidizi wa dereva, na kuna ajira kibao ambazo ni indirect, zitaenda garage kufanyiwa service, na kule garage kuna watu watapata kazi, watalipwa. Kuna mafundi wale watafanya service, watalipwa. Kama ni kiwanda, mashine umefunga mashine kiwandani inazalisha bidhaa fulani, kuna watu watapata ajira ya kufanya kazi kwenye ile mashine. Kwa hiyo tunatengeneza ajira. Lakini tunaangalia vile vile mambo ya green energy. Tuna promote zaidi teknolojia zile ambazo haziharibu mazingira. Kwa mfano kwa wale wakulima, kama unamwagilia utumie solar water pump. Kama unalima kwa trekta, tuanze kutumia zile teknolojia, kwa mfano ridge, zile ambazo zinatunza ardhi. Lakini sisi tunawafikia watu ambao taasisi za fedha za kawaida haiwafikii, financial inclusion, unbanked. Nikiwapa tu mfano, katika maeneo fulani ya vijijini tuna wateja wamekopa trekta na hawana akaunti benki mpaka leo. Siku ya marejesho wanaenda kwa wakala, wanatuwekea sisi kwenye akaunti yetu ya marejesho. Tuna wateja wa namna hiyo ambao tumeweza kuwafikia. Next. Sasa nimkaribishe Head of Finance, mkurugenzi wetu wa fedha aweze kuwapitisha kwenye hizi namba za financial performance. Karibu Edward.
Asante mkurugenzi, asante CRDB. Sasa naomba niwapitishe wasikilizaji wetu ambao tunategemea ndo wawekezaji wetu katika hii bondi yetu katika taarifa fupi ya fedha, ili kuona tumeona stori nyingi, tumesikia stori nyingi, EFTA ni nani, anafanya nini sokoni, sasa nini utendaji wake katika upande wa kifedha zaidi. Nitapitisha utendaji wa kifedha kwa kuangalia mwaka baada ya mwaka, ambapo kwa mwaka 2024 faida yetu halisi kabla ya kodi Utaona kwamba imeendelea kukua kwa zaidi ya miaka 3, imeendelea kupata faida. Na ukiangalia upande wa 2024 na 2023 zote zinafanana, ambayo ni bilioni 1.53 ambayo imekaribiana na mwaka 2024. Lakini vile vile jumla ya mapato yetu yameweza kukua kwa asilimia 14.3 ambapo yameweza kufikia bilioni 13.08. Haya ni mapato ambayo tunapata kutokana na kukopesha. Ukikopesha tunategemea kupata interest. Sasa ile interest imeweza kukua kwa asilimia 14.3 ambapo imeweza kufikia bilioni 13.08. Lakini mbali na kukua katika faida yetu kabla ya kodi na kukua kwa mapato yetu tunayopata, lakini vile vile tumeweza kupunguza zile hasara kutokana na mikopo chechefu, tumeweza kupunguza kwa jumla ya milioni 676. Kwa hiyo si tu utendaji wa kampuni unakua, lakini vile vile pamoja na quality ya mikopo yetu inaendelea kuboreka kama hapa tunavyoona imeweza kukua, imeweza kupungua kufikia jumla ya milioni 676, kupungua kwa milioni 676. Na naomba uende slide inayofuata. Sasa kuna baadhi ya ratio zingine ambazo wewe kama investor ukija unatakiwa uziangalie au unaziangalia kabla ya kuinvest. Mojawapo ni net profit margin, tunaita ni faida baada ya kukata kodi. Hii imeweza kukua kufikia asilimia 8 ambapo ilitoka asilimia 5 mpaka kufikia asilimia 8. Lakini tukiangalia uwezo wa faida kabla ya kodi kuweza kucover ile interest cover imeweza kufikia asilimia 1.4, 1.48 mara 1.48. Lakini tunaita kitu kingine return on capital employed baada ya kodi imeweza kukua na yenyewe kwa kufikia asilimia 11 kutoka asilimia 5 mwaka 2022. Lakini vile vile upande wa leverage ambaye ni tunaangalia debt to equity ratio kati ya madeni na mtaji imeweza kupungua kufikia mara 2.49 kutoka mara 3.86 ilikuwa mwaka 2022. Na naomba uende slide inayofuata. Sasa tunaangalia performance au uwezo wa kampuni au kampuni ilitenda vipi kwa mara ya kwanza kwa hafu ya kwanza 2025 ukilinganisha na hafu ya kwanza ya 2024. Kwa kuangalia tu line zile muhimu ambazo zinampa picha mwekezaji wetu au mpenzi msikilizaji wetu. Kwa upande wa kwanza wa jumla ya mapato yetu au tunasema total income imeweza kukua kwa asilimia 21 kutoka bilioni 5.8 2024 mpaka kufikia bilioni 7.02 mwaka 2025, 2020 kwa hafu ya kwanza. Lakini tukija kwa upande wa gharama za uendeshaji vile vile zimeweza kukua kwa asilimia 13 kutoka bilioni 2.62 mpaka bilioni 2.97. Lakini ukiangalia ratio kati ya ukuaji wa jumla ya mapato ambayo ni total income imeweza kukua kwa asilimia 21. Unaweza vile vile kucontrol au kuzuia gharama za uendeshaji. Unaona ratio au ya ukuaji wa gharama za uwekezaji inakuwa kwa ratio ndogo kushinda jumla ya mapato yanavyokuwa. Lakini vile vile ukiangalia faida yetu baada ya kodi vile vile na yenyewe haijabaki nyuma, imeendelea kukua. Ukiona imetoka milioni 501 kwa hafu ya kwanza 2024 mpaka kufikia milioni 787 kwa hafu ya kwanza mwaka 2025, ambayo ni sana imeweza kukua kwa asilimia 55. Na yote haya yamesababishwa na nini? Vyote hivi vimeweza kusababishwa na kukua kwa hiyo faida yetu na mapato yetu ambayo ni finance income ambayo imeweza kufikia asilimia 23, na hii imetokana na kukua kwa kitabu chetu. Nitaelezea upande wa balance sheet, tutapata picha inaonekanaje na imekuwa kwa kiasi gani, lakini vyote hivi vimeweza kuchangiwa na kukua kwa vitabu chetu ambayo ndo tunachokiangalia sasa hivi. Kama alivyotangulia kusema Ami, hela tunaipata tunaipeleka wapi? Ni tunaenda kuipeleka kwenye uwekezaji wa hizi asset au hizi mikopo yetu kupitia lease, kwa kutumia model ya leasing. Kwa hiyo tunaonesha kwamba itakapoenda kuwekeza hii hela vile vile itaweza kuchangia kukua kwa hizi line kama tulivyoona hapa. Faida baada ya kodi itaweza kuongezeka na yenyewe kwa asilimia kubwa. Naomba tuende slide inayofuata. Sasa Pale mwanzo tuliona kulikuwa kuna upungufu wa milioni 686 kutokana na quality ya vitabu ya mikopo yetu kuendelea kuboreka. Sasa na hapa nalinganisha tu quality ya mikopo yetu. Hii wanasema ni mikopo chechefu au ile mikopo ambayo watu wameshindwa kulipa, ambayo wanasema ni non-performing kwa Kiingereza. Na hii huwa tuna internal risk threshold ya 5% ambaye ni pamoja na tunafuata matakwa ya Benki Kuu ambayo anasema katika ufanyaji wako wa kazi hakikisha hii mikopo chechefu haiwezi kuzidi 5%. Sasa mwaka 2024 Septemba tulikuwa na 4.9%, lakini mwaka 2025 Septemba tumeweza kufunga kwa 3.2%. Nafikiri taarifa zaidi nzuri zaidi zinapatikana kwenye information memorandum ambapo utaona mwaka 2024 tuliweza kufunga kwa ilishuka kutoka 4.9 ikaenda mpaka tukarekodi 3.5%. Kwa hiyo imeendelea kushuka zaidi. Kwa hiyo kipata kupitia information memorandum tutapata taarifa nzuri zaidi, lakini kwa ajili ya muda na nani, naomba nipite kwa kuwapa tu ile picha halisi ya kampuni. Naomba tuende kwenye slide inayofuata ambayo ni balance sheet. Sasa balance sheet ya kampuni au balance sheet ya EFTA mpaka kufikia Juni ya 2025 ambaye ni hafu ya kwanza ya mwaka, rasilimali za kampuni zilikuwa ziko bilioni 62.1, hii ikiwa inajumlisha mikopo ambayo tuliotoa, ambayo mikopo tuliotoa imeweza kukua kwa 9% ambayo ilifikia bilioni 45.95, na upande wa cash ambayo ilikuwa ni bilioni 3.7 zilikuwepo bank, lakini katika vyote hivi return on our asset ikawa ni 1.27%. Inamaanisha nini? Katika zile asset zote ambazo tunazifanyia tumeziweka katika uendeshaji au uwekezaji, mwisho wa siku zinaweza kugenerate faida ambayo inaweza kufikia 1.27. Naomba tuende slide inayofuata. Naomba nimkaribishe mkurugenzi, nafikiri utamalizia hii kipengele cha quality, lakini kwa taarifa fupi naomba niwakilishe.
Asante Edward. Sasa nirudi tena kuwaelezea ni jinsi gani uwekezaji wako uko protected katika utaratibu wetu wa kukopesha. Namna gani tunaangalia asset quality. Level ya kwanza ya protection ni ile structure. Kwa kila kifaa tunachokinunua kukopesha kwa mteja wetu, kama ni trekta, kama ni gari, kama ni mashine, mtambo, mteja kwanza anachangia 20% mpaka 40% kama nilivyosema. Hii inapunguza, kama alikuwa na mawazo mawazo ya kutaka kutokulipa, inapunguza kwa sababu na yeye ana cha kupoteza. Kwa hiyo wana skin in the game. Lakini kitu ambacho vile vile kinatufanya sisi tuwe salama ni kwamba hii kifaa tulichonunua ndio dhamana yetu, ndio dhamana yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunaishikilia. Katika sheria ya Financial Leasing Act, sisi ndio owner, yeye ni ameikodisha. Ni kama structure ya mwenye nyumba na mpangaji. Kwa hiyo sisi ndio mwenye nyumba, yeye ni mpangaji. Siku akimaliza hii 20 40 alipa ni kama amelipa kodi in advance. Kwa hiyo legally sisi ni owner. Kwa hiyo akidefault tunaenda kuchukua cha kwetu. Kwa hiyo ni rahisi vile vile kufanya recovery. Lakini kingine ni kwamba tunakata comprehensive insurance kwa kila asset tulioikopesha. Ni mandatory. Bima kubwa ni mandatory kwa kila asset ambayo tumeikopesha. Kwa hiyo sisi tuna hii hatari ya kupoteza hela kwenye biashara ya kukopesha, kama mlivyoona ilikuwa Septemba ilikuwa 3.2, na mtapata taarifa kwa watakaowekeza imezidi kushuka. Ni kwamba tunahakikisha kwamba hasara kwenye biashara zote zipo, lakini tunahakikisha kwamba tunaidhibiti kuanzia mwanzo. Tuna model ya ECL, Expected Credit Loss Model, ambayo hata tukishanunua kwa mfano ile gari siku ya kwanza, hata kabla hujaanza kulipa, sisi tumeshaanza kutenga sehemu ya faida yetu Kujikinga na hasara itakayotokea kama ikitokea hutalipa. Na hii ni kwa mikopo yote. Kwa hiyo kuna cushion, sehemu kubwa ya faida ambayo tunaitenga kwa ajili ya hatari ya huko mbele ambao hawataweza kulipa. Inaitwa expected credit losses, ECL model. Tuna hiyo model ambayo iko kwenye accounting system yetu, na hii imetusaidia kutukinga na any surprises. Twende next slide. Sasa hii fedha ambayo tuna raise kwenye hii hati fungani, hii bondi, zinaenda kuwekezwa wapi? 85% tunaenda kuwekeza kwenye kuwakopesha wakulima au biashara zote kwenye mnyororo wa kilimo, kwenye agribusiness value chain, wajasiriamali wadogo, micro, small and medium enterprises, katika sekta zote za uchumi. Sekta ya kilimo tuna, kama nilivyosema, ni kipaumbele chetu cha kwanza kwa sababu ya ajira na food security, na kwa sababu ni inafikia pia inawagusa watu wengi zaidi. Kwa hiyo zaidi ya nusu ya hii mikopo itaenda kwenye sekta ya kilimo, itaenda kununua matrekta, itaenda kununua maplanta, maharvester, macombine harvester, na mashine yote ambayo inahusika katika mnyororo wa thamani wa kilimo. Lakini vile vile inaenda kwenye magari ambayo yatabeba mazao ya wakulima kutoka maeneo ya vijijini kuja mijini, matruck yatakayofanya biashara kati ya Tanzania na nchi jirani, transit trade. Wale ambao wanaenda nje ya nchi tutawakopesha kwa dola, ambao wana vipato vya dola. Wale ambao wanafanya biashara ndani ya nchi watakopeshwa kwa shilingi. Lakini kuna biashara zingine, kwa mfano sekta ya ujenzi, kuna matipa, kuna maexcavator, mabulldozer, mashine za aina zote, lakini mpaka mashine ile ya kutengeneza matofali ambayo ni ngumu sana kupata mikopo katika taasisi zingine za fedha, lakini mashine ndogo ya kupress, oil pressing machine. Kwa kifupi, ni aina yote ya mashine ambayo inaweza ikagenerate cash flow. Kwetu ni mashine, ni productive asset, tutaifinance. Magari ya aina yote, na hata ukitaka gari la mkurugenzi, mkurugenzi wa kampuni ana magari 20, 30, lakini anataka V8 yake, tutamkopesha kwa kuangalia kwamba biashara ile anayosimamia inaleta cash flow ya kurudisha. Kwa hiyo lakini asilimia nyingine 5 itaenda kwenye kupanua wigo wetu. Sasa hivi tuna branches 5 nchi nzima. Tuna model yetu inaitwa satellite branch. Tunafungua, tunakuwa na watumishi wetu katika maeneo mbalimbali kwenye showroom mbalimbali za wanauza magari na matrekta na mashine mbalimbali, na wanaweza ku access our ICT system kutoka hapo moja kwa moja. Lakini vile vile fedha hii ya bond itatuongezea sisi ukwasi, liquidity katika mtaji wetu, kuhakikisha kwamba hatukwami kukopesha wateja ambao wako wana uhitaji. Lakini na kingine, sehemu kidogo kama 5% itaenda kwenye green and digital innovation. Sasa hivi tunawekeza kwenye core leasing system, ICT system ambayo wateja wetu wataweza kupata huduma vile vile kupitia simu zao za mkononi. Lakini wale wenye showroom vile vile, umeingia kwenye showroom fulani, unataka gari, unataka trekta, unataka lori na huna fedha ya kutosha, ila hii 20% unayo, tunawatengenezea mfumo hao wauzaji waweze kuingiza taarifa zako kwenye mfumo wetu, na moja kwa moja process ya mkopo wako inaanza. Next. Sasa nirudishe CRDB waeleze kuhusu hii strategic objective ya program. Over to you, CRDB team.
Thank you, thank you very much. Thank you very much, Mr. Necomed, for very much. Umefanya presentation nzuri sana. Excellent presentation. Na tumefurahi umezungumza vizuri, umegusia background ya kampuni ambacho ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Umejaribu kuonyesha ni jinsi gani ambapo kampuni imekuwa na financial discipline, Umeonyesha ni jinsi gani ambavyo mmekuwa na good track records kwenye kazi yenu, na pia namshukuru Bwana Edward kwa kuweza pia kutu take through kwenye upande wa financials. Kwa upande wetu pia ningependa kumshukuru sana Ami, our advisor. Asante sana Ami. Thank you very much, Ami. Thank you very much kwa excellent presentation. Umefanya presentation nzuri sana. Nadhani wengi watakuwa wameelewa. Sasa ningependa kumkaribisha Ami tena to take through kwenye ile timetable, jinsi gani ambavyo tutakuwa tunaelekea kwenye the whole issuance na plan nzima ya issuance kabla hatujakwenda kwenye maswali. Karibu sana Ami.
Asante sana Mr. Masumai. Sasa moja kwa moja kama tulivyosema, EFTA ni program. Hii EFTA Bond ni tranche ya kwanza ya program ya miaka 3. EFTA haji sokoni kuchukua hela mara moja tu, ametengeneza program. Lengo ni nini? Kama tulivyosema hapo mwanzo, Mr. Nicomed amezungumzia biashara vizuri kabisa, lakini kwenye finance kuna ile una match your financial needs, sawa, and your cash flows, na unaangalia uhitaji wako wa mtaji ukoje, kwa unajaribu kumatch. Sasa hii ni program ya miaka 3. Kwa ujumla kabisa EFTA anakusanya bilioni 50, lakini akasema nisichukue hii bilioni 50 ndani ya tranche moja kwa sasa, kwa sababu uhitaji wangu ni almost kama bilioni 15 mpaka bilioni 22. Basi akasema tranche ya kwanza mimi nitachukua bilioni 22. Baada ya hapo EFTA hii bondi, hii tranche ya kwanza ambayo ndio miaka 5 kwa asilimia 14. EFTA huko mbele ataangalia sasa kutokana na mahitaji ya kifedha yalivyokaa, unaweza ukakuta mwakani akaja na tranche nyingine, mwaka kesho kutwa akaja na tranche nyingine. Kwa hiyo keep in mind mwekezaji kwamba hii ni bondi ya kwanza ya EFTA, lakini kutakuwa kuna tranche tatu. Kwa hiyo zimebaki tranche mbili katika hii program. Tuwa tunaongea hapa na imani kwamba ikimpendeza Mungu unafanya tu tranche mbili unamaliza kazi ili EFTA ikuwe. Nadhani umeisikia story yake ilivyo nzuri, unaona kabisa inaenda ku impact. Katikati ya ile presentation mimi nilikuwa najiuliza, hivi niulize kuhusu uwekezaji ama nimuulize Mr. Nicomed napataje trekta hapa nikafanye kilimo moja kwa moja. Anyways, tuendelee. Tuendelee. Haya mambo yote nadhani yatazungumzika, yanazungumzika na mwekezaji, naamini hata wewe umevutika kuwa mwekezaji lakini kuwa mteja wa EFTA. Sasa hii bondi mwanzoni tulisema kwamba tofauti na bondi nyingine zote ambazo zilizoko sokoni ziko salama, ila ziko unsecured. Maana yake haziko backed na collateral yoyote, zipo on the faith of the brand of the issuer, zipo on the faith of the brand of the issuer kuweza kulipa haya madeni, na likitokea la kutokea jambo, yani unakuwa ndio hiyo default inakuwa hasara kwa yule aliyekopesha. Sasa hii bond ya EFTA iko tofauti kidogo, iko backed na assets. Assets zake ni zipi? Ni vitabu vyake vya, yani ile portfolio yake, kile chungu kile cha mikopo kile, eh? Na narudia tena, hatuongelei default, ni kama kwenye ndege, yeah? Tunazungumza kuhusu that in an unlikely event, sawa. Kwa hiyo lazima tuzungumze haya mambo. Sasa ile structure ikoje? Ni kwamba EFTA kama issuer ameissue document inaitwa debenture ambayo hii ni fixed, iko fixed na floating, eh? Na CRDB anacheza role kama mtunza amana hizi za wawekezaji, kwamba ana oversee kwamba hii portfolio kweli ipo, ili kesho na kesho kutwa changamoto zinatokea guys, na changamoto zinaweza zisitokee kwa sababu sijui EFTA ana manage vibaya. Sometimes yanatokea kutokea kama 2020, who knew COVID is going to happen? Nobody. Sawa, lakini sasa hii bond mwekezaji CRDB anakuwa ana oversee ile portfolio. In case of anything, ni jukumu la CRDB kuhakikisha ile portfolio ipo, na kama inakuwa liquidated, inakuwa liquidated na hawa bond holders, yani wewe utakaye kuja kuwekeza kwenye hii product ya EFTA bond unalipwa ile hela ambayo uliwekeza. Kuna documents nyingine hapo za kisheria za trust deed ambazo lengo lake ni kukulinda wewe mwekezaji. Maana yake nini?
Manake hii bond sio tu inakupa faida kubwa, inakupa faida inayoridhisha 14%, lakini inahakikisha kwamba umelindwa kweli kweli. Sio umelindwa tu, umelindwa kweli kweli. Water tight. Yaani kama upo kwenye gari, gari lina airbag na lina seat belt ziko vizuri kabisa. Sasa najua wengi sasa mmeshapenda ile story ya EFTA. Kama mimi binafsi.
Samahani Ami, kabla hujaendelea, natamani watu wangekuwa wanamuona Ami jinsi ambavyo alikuwa anaelezea na mikono, jinsi ambavyo ana passion na hii kitu. Kweli advisor tunaye na tunatamba naye. Ami, endelea.
Asante sana Ivan. Sasa hii bondi tumelaunch tarehe 10 Februari. Nakumbuka kuna mwekezaji ameniuliza swali hapa, nilikutana na swali jana akasema mnada ni lini? Sasa tofauti kati ya bondi hii na bondi za serikali, bondi za serikali ndo zinakuwa zina mnada kila Jumatano. Hii bondi ina kitu kinaitwa offer window, ambayo hili ni dirisha umepewa wewe mwekezaji kuassess cash flow zako, kuongea na mwenzio na kuhakikisha kabisa kwamba mnafanya maamuzi sahihi. Hii window inaanza tarehe 10 inaisha tarehe 16. Kwa kipindi chochote kuanzia tarehe 10 Februari mpaka tarehe 16 Machi. Hii ni window ambayo wewe mwekezaji unapata fursa ya kuwa mwekezaji wa katika hii EFTA bond, na hii unawekeza sasa katika primary market. Baadaye ikiwa listed unaweza ukainunua kwenye secondary market kama wawekezaji wenzako watakuwa willing kununua, ila kwa hii window ya kwanza ambayo unanunua at par itaisha tarehe 16 Machi. Kesho ni Valentine's, unaweza ukamsurprise mwenzako na EFTA bond hapo, mna kashamba. Baada ya hapo nje ya kuwa na kashamba tu mnakuwa na EFTA bond ambayo inaenda kuimpact uwekezaji wako kwenye shamba. Baada ya hapo unaweza ukamcheki Edward ukapata na katrekta kabisa. Kwa hiyo unakuwa umeishika ile value chain yote ya kilimo. Baada hapo kuna taarifa nyingine ambazo ni technical. Tarehe 10 Aprili kutakuwa kuna allotment, yani kuhakikisha kama Ami alinunua hii bond, Imani alinunua hii bond, Dada Mary alinunua hii bond, basi tunasema kabisa Ami ulinunua kiasi fulani, Imani ulinunua kiasi fulani, ili taarifa zako ziwe sawa. Tunatarajia hii bond itakuwa listed tarehe 22 Aprili. Kutakuwa kuna launch nyingine kutakuwa kuna listing event nyingine, kengele katapigwa. Huwa napenda sana zile event za DSE, ile kengele is a milestone kwa kweli. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, bondi zote zilizokuja corporate za corporate institutes zilikuwa za benki. This is our first non-banking institute. Ni nani hapa anaweza akasema hajawahi kula hela ya kilimo? Wote kwa namna moja ama nyingine umesomeshwa na hela ya kilimo, kwa namna moja ama nyingine kilimo kimegusa. Sasa hii ndio bondi ambayo ipo kwa ajili yako wewe, ambayo inatugusa sisi na maisha yetu. Kupon zinalipwa tarehe 12 Aprili na tarehe 12 Oktoba. Maana yake nini? Unapowekeza leo, ikifika tarehe 12 Oktoba, mwamala utaingia kwenye simu yako kwamba hongera, sawa, hela hii hapa imeingia. Hakuna raha nzuri kama raha mbili, kulipwa kuponi ya bondi na kulipwa dividend. Sasa kumbuka hii ni raha ya kulipwa kuponi ya 14%. So I guess the feeling is going to be good. Na hizi hela Dameli uta attest, hela za kuponi waga zinakuja kipindi ambapo kweli mishe zote zimesimama, afu unashangaa ulisahau kabisa kama uliwekeza EFTA, unashangaa mzigo huu hapa. So wekeza, kwa sababu you really do not know about the future. Sasa kama tulivyosema, sisi CRDB kwa nini tunaiongelea EFTA? Kwa sababu nje ya kuwa mteja wetu, sisi tumekuwa lead transactional advisors, yani tumemsaidia EFTA kukidhi mahitaji ya regulator ambaye ni CMSA na kuhakikisha kinacholetwa kwenu ni salama. Lakini pia CRDB hatujawa mshauri tu, tumekuwa security trustee kwamba tuta oversee ile loan portfolio kuhakikisha kwamba in an unlikely event basi nyinyi wawekezaji mpo salama. Lakini hatukuishia hapo, tukasema you know what, tutawekeza, lakini nani ambaye atali regulate hili daftari la wawekezaji kuhakikisha kuponi zao kweli zinalipwa tarehe 12 Oktoba in time na tarehe 12 April? CRDB akasema EFTA, usipate shida, I will handle that. Na hii ni moja ya biashara ama hii ni moja ya service ambayo sisi kama CRDB tunaifanya, and we are the only bank who does that. Umeona? So we are proud and EFTA Is our proud client and we are proud of them. Lakini tukasema, you know what? Tutakuwa fiscal agents. Tunavyoongea saizi, ukienda tawi lolote la CRDB ukataka kununua hii bond, ukataka kuwekeza hii bond ya EFTA, watu wetu wako pale kukusaidia. Changamoto yote utakayokutana nayo, CRDB iko pale kuhakikisha kwamba hicho kikwazo kinapotea pale pale. Wiki zinazofuata utakuwa una uwezo wa kuwekeza hii bond ya EFTA kupitia sim banking. Mteja wetu kwa kweli ametendewa haki, and sisi kama CRDB we are proud. We are proud kuwa lead transaction advisor and we are proud for everything we've done kuhakikisha kwamba huyu mteja anakuja sokoni. Mwisho na hii ndio mara ya kwanza, niwamegee siri, hii ndio mara ya kwanza taasisi ya kibenki inakuwa lead transaction advisor, inakuwa security trustee, inakuwa registrar, inakuwa fiscal agent na mwisho inakuwa mshenga. Yaani kati ya ili EFTA ongee na CMSA, CRDB ndo anakuwa anatoa taarifa huku anazipeleka huku. Hatukufanya pekee yetu, kulikuwa kuna mwanasheria. EFTA mmeisikia, story mmeisikia, lakini kabla haya yote kulikuwa kuna mwanasheria ambaye alifanya due diligence kuhakikisha kwamba hakuna kesi, na kama zipo kesi basi zile kesi hazipo material enough kuweza kuathiri uwekezaji wako. Pia nyuma yake kukaa kuna reporting accountant kuzipitia. Yes, EFTA na auditor, lakini kuna auditor ambaye yuko pale kwa ajili ya maslahi ya wawekezaji. Reporting accountant yupo pale RSM pamoja na Endoxa, tunawashukuru sana. Sasa tuchukue nafasi hii kumrudisha tena moderator wetu Mr. Hemedi Masumai aweze kutuguide katika ngwe nyingine. Last but not least, guys, this is not a boys band. Kuna bosi wetu hapa ambaye yeye ndio mtu wa kitengo cha biashara. Karibu dada Mary, uwaelezee wawekezaji. Leo amevaa, actually ni wamegesi, amevaa amependeza sana na nguo nyekundu. Karibu sana. Yuko kwenye vibe la Valentine.
Asante sana Mr. Ami. Actually presentation ya leo naona hapa kila mtu anaipigia makofi, kila mtu amefurahi, fursa zimekuja mezani kwetu, mlangoni kwetu, ni wakati wetu kuzichukua. Ukiangalia kima cha chini ni shilingi 500,000 tu kwa mtu kuweza kununua hii bondi ya EFTA. Kwa nadhani tuiangalie hii fursa kwa jicho la tatu zaidi, tuichangamkie hii fursa. Sisi kama benki ya CRDB tuko hapa kuhamasisha kuinunua, lakini tu sio hiyo tu kuhamasisha, lakini pia kuwahudumia mtakapotaka kuinunua. Mkiwa na maswali na majibu, karibuni sana, lakini naomba sana tusiiache hii fursa ikatupita. Tumeona masoko yanavyochangamka huko, hisa zinafanya vizuri, bondi ndio hivyo, na sasa hivi tumeletewa hii EFTA IPO yenye 14%. Zingatia neno 14% kwa mwaka bila kodi, na unalipa kila baada ya miezi 6, na sio miaka 15 au miaka 20, ni miaka 5 tu. Tusiiache, wote tuipambanie, tuigombanie, tuipate. Hii ni kwa ajili yetu wote. Asante sana Ami. Ya kwangu ni hayo tu, kuwaambia wanazengo wasiiache hii IPO iwapite. Kabla bei hazijaenda kwenye premium, waichukue ikiwa hapa ya moto moto kwenye par value. Karibuni sana.
Asante sana dada Mary. Sasa wawekezaji, mmesikia kuhusu bondi yenyewe ambayo ni security, mmesikia kuhusu biashara ya EFTA na wenye EFTA wapo. Sasa tuchukue nafasi hii Mr. Nicomed na kaka Edward kuweza kujibu maswali ya wawekezaji. Moja kwa moja twende kwenye upande wa chat. Ndugu Ibrahim. Ibrahim ndo alikuwa anaangalia maswali mbalimbali yanayoendelea humu soko katika chat kuweza kuhakikisha kwamba yanawekwa pembeni kwenye notebook vizuri, lakini sasa yanaulizwa. Sasa Ibrahim, upande wa maswali kuna nini huko kwa ajili ya Mr. Nicomed pamoja na ndugu Edward? Sawa.
Labda nianze na yale ambayo kwenye WhatsApp.
Mr. Nicomed, kulikuwa kuna na kaka Edward, kulikuwa kuna swali la kwanza ambalo ningependa kuanza nalo. Tuliona kwenye slide ya nyuma kidogo hapa kwamba 2021 kulikuwa kuna hasara, lakini lazima kutakuwa kuna story behind it. Tunaweza tukasema ilikuwa hasara, kumbe there was a story behind it. Naomba niwasilishe kwenu nini na moja.
Asante Imani, Ami, labda nichukue hilo mimi.
Tulipata hasara mwaka 2021 na hii ilitokana na tumetoka kwenye COVID, tulikuwa tumekopesha magari mengi sana ya utalii, zile Land Cruiser za kuingia mbugani, na watalii walivyoacha kuja, tulifanya kitu ambacho mabenki hayafanyi. Tulisimamisha riba zote kwa waliokopa magari yale, kwa sababu yale magari yalikuwa yamepaki. Labda niwaambie, kwa magari yote tunayokopesha tunafunga tracking device. Kwa hiyo tukiwa ofisini kwenye kompyuta yetu tunaweza tukajua gari limetembea kilomita ngapi. Kwa hao wateja kweli walikuwa wamepaki magari yako nyumbani, hakuna biashara ya utalii na walikuwa hawawezi kulipa. Kumbuka nilisema modo wetu tunatoa mikopo kwenye productive use assets, vifaa ambavyo vinazalisha fedha. Kwa hiyo ilivyotokea ile hali tukasimamisha na riba na tukakosa mapato, tukapata hasara. Lakini wawekezaji wetu wale niliowaambia, wale shareholders, KfW Development Bank, AgDevCo, ile EF Africa Group Mauritius ile, waliongeza mtaji kuweza kufidia ile hasara, na ndio maana baada ya hapo tukaanza kukua kwa kasi sana. Asante sana. Swali lingine, moderator?
Thank you, Mr. Nicodem. Kwa upande kuna swali lingine limeulizwa, nadhani ulizungumza vizuri kuhusiana na distribution ya fund mlizokuwa mmezifanya na mkasema almost 50% ya pesa inakwenda kwenye kilimo, sekta ya kilimo. Lakini kuna investor mmoja ameuliza, anasema, "With 50 billion TZS, which specific sector is EFTA prioritizing for the next 5 years?" Je, tuna ile ile 50% ya kwenda kwenye kilimo au kuna mnafikiria kwenye kuangalia sekta nyingine zaidi pia?
Sisi tutatoa mikopo kwenye sekta zote za uchumi, lakini sekta ya kilimo itakuwa priority ya kwanza, na lengo letu ni kwamba at least nusu ya investment yetu itaenda kwenye sekta ya kilimo. Na kwenye kilimo sisi tumeshika upande mmoja tu, mechanization, upande wa mechanization, kwa maana ya kuifanya kilimo cha Kitanzania kuwa kilimo cha kisasa zaidi. Kwa hiyo kwa maana ya matrekta, mapawatila na kuondoa wale wanaotegemea jembe la mkono au jembe la ng'ombe. Lakini vile vile zana mbalimbali, kwa mfano kwenye kuvuna, kutumia mashine, harvesters, magari ya kusafirisha. Kwa hili ni eneo ambalo tutawekeza zaidi, lakini vile vile kwenye viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo, viwanda vya kusaga unga kwa mfano, au kukamua mafuta na kadhalika. Kwa hiyo mnyororo mzima wa the entire value chain ya kilimo. Lakini kwenye sekta zingine za uchumi pia, kwenye mining tupo, hata kwenye mining vile vile tupo, tukitoa mitambo kama bulldozer, excavator na zile dump trucks, tupo. Kwa hiyo karibu sekta zote za, na niwaambie vile vile mpaka sekta kama afya tupo. Tumekopesha kwa mfano ultrasound, CT scan machine, na hizo zinaingiza fedha nzuri sana kuliko daladala. Maana wagonjwa wakiitumia mara nyingi wanailipia na inaingiza fedha za kurudisha uwekezaji uliofanyika. Kwa hiyo tuko kwenye sekta zote za uchumi, lakini kipaumbele ni kilimo. Asante.
Naomba ni comment tuongezee hapo, kuna product yetu mpya ya school bus ambayo tulianzisha kama miaka 2 iliyopita na inaendelea kufanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo kwa upande wa education, kuna hizi school bus na zenyewe zote tunazitoa hizi. Asante.
Ukiona basi la njano, probability kubwa ni la EFTA. Lakini nafikiri niongezee vile vile kwenye sekta ya kuna kitu kipya tumekianzisha, mikopo ya kuku. Hii kitu kipya, kuku bila dhamana. Tunakopesha vifaranga vya kuku. Unapewa package ya chakula na vifaranga hasa wanyama, na baada ya kuwafuga na kuwauza ndani ya mwezi mmoja unarudisha mkopo. Ni product mpya ambayo tumeanza tukiangalia zaidi vijana na kina mama. Hemedi?
Oh, yeah, we are very happy.
Swali lingine?
Unajua tumekuja kurealize advisors ni wafugaji. Tumesikia issue ya vifaranga vya kuku. Nadhani tutawekeza kwenye hii bondi Massively na tutakuwa wateja wako wa miaka ya mbele ya kutosha, kwa sababu katika sekta ambazo tumekuwa tukifanya lakini hatukujua kwamba kuna opportunity kama hiyo. Nadhani tutakuja very soon kwa ajili ya kuweza kuchukua kupata hizo opportunities. Sawa kabisa. Sasa kingine, Mr. MD, kuna swali liulizwa hapa, wametupongeza, wamesema congratulations to EFTA on the strategic decision to enter into the capital markets, but wanasema we will appreciate it if you could share the insights behind the move. Why choose public capital at the stage, and what the broader strategic rationale behind these transitions?
Kwa kuwa muulizaji ameuliza kwa Kiingereza, tujibu kwa Kiingereza, inawezekana hasikii Kiswahili. Why going public and raise a bond now? As a non-deposit taking financial institution, our balance sheet is funded by mainly two sources, equity and debt. Our shareholders have already put adequate equity. As I said in my presentation, is 10 times bigger than the minimum regulatory capital. So the second source of our funding is debt, and we are trying to diversify to several types of debts. We do have currently commercial loans from the local commercial banks, from DFIs, local DFIs, from international impact investors, and international DFIs. So, and we have also some off-balance sheet facilities like letters of credit. These are all types, and we do also have supplier credits. So these are all types of debt. And so it is, as we have grown, we think it is time now we tap into the public debt market, which is a bond market, to diversify our source of funding. Asante.
Asante sana Mr. Nicomed. Kuna swali jingine hapa kutoka kwa msikilizaji wetu ambaye alikuwa anauliza, je, kwenye leases mnazofanya kuna insurance coverage in case of any uncertainty kwa mkopaji?
Yes, nilisema kwenye presentation yangu. All assets are comprehensively insured. Kwa hiyo na hiyo ni mandatory kwa kila gari tunayokopesha, kila trekta tunayokopesha, kuna bima kubwa ambayo tunaikatia.
Chukua swali.
Kuna zingine nazisoma hapa labda hujazifikia.
So, sawa. Asante Mr. Nicomed. Mary, wateja investors wanauliza wakisha invest kwenye EFTA corporate bond wanaweza wakaja benki ya CRDB wakaomba mkopo kwa kutumia hii corporate bond kama collateral? Unawaambiaje hawa investors?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Jibu ni kwamba ndio, wawekezaji wote ambao watakuwa wamewekeza kwenye hii bondi ya EFTA wataruhusiwa au watakuwa na uwezo wa kukopa kutumia bondi kama bondi yenyewe kama security ya mkopo, lakini pia wana uwezo wa kutumia kuponi au malipo ambao wanapata kila baada ya miezi 6 kuweza kuservice mkopo wao. Lakini ana maamuzi, sio lazima atumie coupon. Kama ana other source of income anaweza akazitumia hizo, kwa sababu ukiangalia bondi yenyewe ni miaka 5. Sasa ili aweze kuqualify kupata big amount, anaweza akaongeza other source of income kulipa ule mkopo mbali na hizi kuponi. Na niseme tu kwa bondi hii ya EFTA anaweza akakopa mpaka asilimia 80 ya kile ambacho amewekeza. Na kizuri zaidi ukiangalia interest yake ni asilimia 14. So yeah, hata akija akiwekeza huko akaja akakopa anaweza akapata very good substantial amount ambayo ikamsaidia kuweza kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo wanunue bondi, lakini wajue kwamba wanaweza kukopa na watakopa kupitia benki hii hii ya CRDB. You can imagine vile ambavyo CRDB imekuwa ndo supermarket ya all capital market product and services kwenye upande huo. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana, tutawahudumia.
Asante sana, asante sana Dameri, na uhakika hapo hili swali limeulizwa mara nyingi sana, kwa hiyo I'm sure ni watu wengi, maana watu wengi wanafikiria kama wanavyoona kwenye bond za serikali wakikopa, wakinunua wanaweza wakakopea, kwa wanauliza na hizi. So I think that is settled kwa wote waliouliza kwenye comment. Karibuni, mkishanunua mnaweza mkakopea hii bond mpaka 80%. Kwa karibuni sana. Kuna swali lingine Mr. Nicomed kwako na kwa Edward kuhusu NPL.
Naomba samahani kidogo.
Kuna mtu kwenye comment section anaitwa Novatus ameuliza kwamba mwaka 2024 NPL ilikuwa asilimia 4.9, lakini mwaka uliofuata mwaka 2023 NPL ilikuwa asilimia 4.9, mwaka uliofuata 2024 ikashuka mpaka asilimia 3.2. Anauliza sasa, je, ni nini kilisababisha mpaka kilichangia hiyo asilimia 4.9 mwaka 2024 hapo, na kuongezea sasa kitu gani kimechangia mpaka ikapungua kwenda sababu ameandika mwaka 2024 lakini ilikuwa 2023, lakini kikachangia mpaka ikapungua mpaka 3.2 mwaka 2024 kutoka hiyo 4.9, lakini kitu gani kilifanya 4.9 ikawepo mwaka 2023? Karibuni bwana Nicomed na Edward kwa hilo swali.
Sawa,
Asante,
au Edward, endelea.
asante Imani kwa swali zuri, na ile ni Septemba 2024 ilikuwa 4.9, alafu Septemba 2025 ikawa 3.2. Sasa ukiangalia hapa Septemba 2024 ilivyokuwa 4.9 kabla ya kufunga mwaka Disemba 2024, hapa tuna mikopo mingi kama mkurugenzi alivyosema, mikopo yetu mingi sisi huwa tuna structure kulingana na mteja uwezo wake wa kulipa. Mteja anaamua mwenyewe analipa kwa kipindi gani kulingana na cash flow yake inavyomruhusu. Sasa mikopo mingi unakuta hapa Septemba ni ile ya season ambayo unakuta inadondokea Septemba. Sasa hapa ilikuwa imeweza kufika 4.9 kwa ajili ya hiyo factor ya seasonality, lakini ukienda kwenye information memorandum utaona mwaka huo 2024 tumeweza kufunga na NPL ya 2.7%. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni issue ya season, ndio maana iliweza kujump, lakini wateja hawa kwa miezi inayofuata waliweza kulipa vizuri na mpaka kufunga Disemba 2024 tulifunga na NPL ya 2.7%. Lakini ukasema kwa nini Septemba 2025 ilikuwa tena 3.2? Ni vile vile tuliongeza nguvu katika kitengo chetu cha recovery. Kwa hiyo tuliboresha na kitengo chetu cha recovery, lakini vile vile uasesi wa mikopo katika vile vipindi vya wateja wale ambao ni season waliweza kuwa structured katika vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona hata hapa NPL ni pamoja kushuka mpaka 3.2 ni pamoja na nguvu hiyo ya recovery team kuongeza ukaribu zaidi kwa wateja, lakini pia mikopo mingi ambayo ilikuwa ipo katika ile structured kwa ile season ambayo ina marejesho yanadondoka Septemba iliweza kuwa katika vipindi vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo iliweza kupungua pamoja na sababu hizo, lakini pia performance general to performance ya economy ilikuwa ni nzuri kwa mwaka 2025 Septemba ukilinganisha na Septemba 2024. Hii inamaanisha nini? Kipindi cha Septemba 2025 kila mtu alikuwa shahidi. Kwa mfano agriculture, wakulima wengi walipata mazao, watu wanaolima michele, walima mahindi waliweza kuperform sana. Na kingine kinachotokea kama 2024 unakuta watu wakishavuna bei za mazao zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakiwa wanasubiria mpaka zipande, saa zingine hii ina trigger hii NPL kupanda, lakini haimaanishi mtu ameshindwa kulipa. Ndio maana unaona tumeweza kufunga na NPL ya 2.7%. Asante Ami na Imani.
Asante sana, asante sana ndugu Edward. Sasa kuna maswali tunaona hapa ya namna ya kununua hii bond, na moja kwa moja naweza nikaichukua kwenda kwenye slide ya mwisho na nikamkaribisha dada Mary aweze kutuelezea kuhusu onboarding channels ambazo mwekezaji unaweza ukanunua ukitaka kuwekeza katika hii bondi ya EFTA. Karibu dada Mary.
Asante sana Kaka Ami. Kuweza kushiriki kununua hii bondi ni rahisi sana. Tuna channels kubwa nne. Ya kwanza kabisa ni kupitia matawi yetu. Ya kwanza kabisa ni kupitia matawi yote ya benki ya CRDB Tanzania. Kwa hiyo haijalishi wewe kama una akaunti CRDB ama hauna, lakini ukienda kwenye tawi lolote la CRDB Tanzania unaweza ukanunua hii bondi ya EFTA. Ukifika pale kuna fomu ya kujaza. Of course lazima utaweka taarifa zako za kibenki ili kusudi kuweza kulipa kuponi zitakapokuwa zimefika, zinalipwa na kitambulisho chako. Kwa hiyo utafika kwenye tawi la CRDB utajaza fomu. Ukijaza fomu utaweka pesa zako, alafu watatuletea kwetu kwa ajili ya processing. Ukiachana na matawi ya benki ya CRDB, of course kuna mabrokers pia. Mabrokers wote walioko nchini Tanzania, unaweza ukatembelea kwa broker yoyote yule including CRDB Bank. Naamini watu mnajua kama sasa hivi CRDB ni mabroker, eh? Tunapatikana hapa Azikiwe, ghorofa ya pili. Unaweza ukaja hapa kwetu moja kwa moja tukakuhudumia, ukajaza fomu na ukanunua hii bondi ya EFTA. Lakini kama haitoshi, ukienda kwenye matawi yote ya ofisi za EFTA pia fomu ziko kule. Utaenda utajaza fomu, watakupa account number ya kudeposit hela, utaenda utadeposit hela, utashare nao ile proof of payment kwa maana ile receipt, deposit receipt, watatuletea, tutaifanyia kazi. Na kama haitoshi basi tumesema tuisogeze hii bondi karibu na wateja wetu wote, tunaileta kwenye sim benki. Wale watakaoweza kufika kwenye matawi watafika, lakini wale ambao wanataka kuifanya moja kwa moja kupitia sim benki ya benki ya CRDB, anaweza akaingia kwenye sim benki akafungua CDS account yake akawekeza kwenye bondi ya EFTA. Kwa sim banking ina accommodate watu wote. Wale ambao wana CDS account itawaruhusu kuweka CDS account. Baada ya hapo wataweka kiwango wanachokitaka na kudeposit hela moja kwa moja, lakini wale ambao hawana CDS wataweza pia kufungua CDS kupitia application hiyo hiyo ya sim banking. Na kizuri zaidi kwenye sim banking inaweza ikakufanyia mahesabu, ikakupa kikokotoo cha kujua exactly ukiweka kiasi hiki ni kiasi gani ambacho utakuwa unakipata kwa mwaka na kiasi gani utakuwa unakipata kila baada ya miezi 6. Lakini naomba nitoe caution, bado sim banking haijakuwa live, tunategemea come next week kila kitu kitakuwa up and running, kwa mtu anaweza akainunua kwenye sim banking yake moja kwa moja. Kwa channel zetu kubwa ni hizo nne: sim banking, matawi ya EFTA, matawi yote ya CRDB nchini Tanzania, lakini pia na maofisi ya mabrokers wote walioko Tanzania. Kama utakuwa na maswali unaweza ukatutafuta kwenye ile call center yetu na ukapata msaada pia. Hii iko kwa ajili ya aliye Mtanzania na asiye Mtanzania, mtoto, kijana, mtu mzima, mtu na mke wake kwa maana ya joint wanaweza wakanunua pia, na kama haitoshi, hata vikundi vinaweza vikanunua hii bondi ya EFTA, na kama haitoshi, taasisi pia vile vile zinaweza zikanunua hii bondi ya EFTA. Kwa hiyo bondi ya EFTA iko open kwa watu wote, wakubwa, wadogo, weupe, weusi, walioko ndani ya nchi ya Tanzania na hata walio nje ya Tanzania. Kama una ndugu zako wako diaspora au ni wazungu wanatamani kuwekeza kwenye soko letu, wanakaribishwa kuwekeza kwenye hii bondi ya EFTA. Tujitahidi tu tuwe kipindi hiki cha IPO tuing'ang'anie kabla bei hazijaanza kupanda, na tuna uhakika bei zitapanda. Si umeona asilimia 14 ikishaanza kulipa, tunaamini bei zitapanda. Kwa karibuni sana, hii ni ya kwetu.
Asante sana dada Mary. Kulikuwa kuna msikilizaji alikuwa amenyosha mkono, lakini naona ule mkono saizi umepotea. Sasa of course kuna maswali hapa, kima cha chini cha kuwekeza ni shilingi ngapi? Of course ni 500,000, 500,000.
Mm.
Yani ni hela ambayo kwa kweli ni chini ya ada tunazolipa, umeona. Kwa hiyo we believe kwamba ni it's a good start. Unajua umejipanga mwaka huu sana kwamba mimi nitaanza kuwekeza. Sasa when opportunities come like this, you dare to try. Kwa hiyo karibuni sana. Nimeona maswali CDS account ipi inatumika, ya BOT ama ya DSE? Imani ameshasema
Akaunti ya DSE. Kwa yule mwekezaji ambaye alishawahi kununua hati fungani za corporate zamani, inaweza ikawa Kijani, inaweza ikawa ilikuwa Samia Infrastructure ama Sukuk, huhitaji kufungua CDS mpya.
inaweza
Na kwa yule ambaye amewahi kununua hisa
Vile vile huhitaji kufungua CDS mpya, utaitumia ile ile kuweza kununua hati fungani yako hii ya EFTA. Kwa hiyo niwakaribishe wote kabisa. Mr. Nicomed. Karibu sana dada Mary, nadhani kuna kitu unaongeza.
Wasiogope, muda wa IPO ni mwezi mmoja na wiki 2 kama sikosei. Kwa mtu anaweza kaweka 500,000, ikitokea hapo katikati kabla ya IPO kuisha akapata hela ya kuongeza, anaweza akaja akaongeza pia. Kwa hiyo ukiweka mara moja haimaanishi ndio umemaliza, unaweza kuongeza na kuongeza mpaka IPO itakapokuwa imefungwa.
Asante sana, asante sana dada Mary. Mr. Nicomed, as we are wrapping up, karibu kuelezea tena kuhusu EFTA kwa ufupi kabisa, yani kwa ajili ile sasa ya kumalizia ile kumaliza, yani kama extra time, kuna vitu labda ulitaka kuclarify kuhusu issue ya collateral na kadhalika, strategic plans, outlooks. Karibu sasa Mr. Nicomed.
Asante sana. Niseme tu kwamba EFTA ni kampuni ambayo ni imara. Wawekezaji ambao wanahisa nimeeleza pamoja na taasisi ambazo zinamilikiwa na serikali za nje. Tuna sister company Kenya, Zambia, makao makuu Mauritius. Na vision ya wawekezaji wetu ni kuwa na kampuni kama EFTA kila nchi ya Afrika. Sasa tukirudi, hiyo ni kwa ajili ya confidence tu. Kwa hiyo confidence kwa wawekezaji ni kwamba kwanza kuna investors ambao wako zaidi ya miaka 20 wamewekeza kwenye biashara ambayo inakuwa, wameweka mbegu ambayo tumeeleza imekuwa zaidi ya mara 10 ya anavyotaka regulator, na imefika na hawajachukua hata dividend kwa sababu wanataka kuona kwamba kampuni hii inaendelea kukua na ni long term, wanaangalia vision ya long term. Kingine ni kwamba ni satisfaction unayopata kwa kuwekeza, satisfaction ya kuhakikisha kwamba yule mkulima mwenye trekta kule kijijini amenunuliwa kwa pesa yako. Umewekeza pesa EFTA na imenunuliwa yule mkulima wa trekta na ambayo imembadilishia maisha yake, imetengeneza ajira kwa watu fulani. Katika business model yetu tunasema inawezekana kuwekeza ukapata faida, lakini at the same time ukatengeneza social impact, ukatengeneza ajira kwa watu. Kwa hiyo mwekezaji anapata faida yake, lakini mnufaika wa ule uwekezaji naye anapata manufaa, na kwa ujumla tunaboresha hali ya maisha ya watu kwa kuwapa mashine ambazo zinatengeneza kipato. Kwa hiyo ukiangalia kwa engo hiyo inatupa sababu kwa nini tunafikiri tuwekeze. Na kwa ni walisema CRDB kwa kujiamini ni kampuni ya kwanza kusema kwamba tunatoa secured bond. Kwa maana bondi zingine zote ambazo zimetolewa sokoni, taasisi ambazo zimetoa ziko ni taasisi imara, wametoa kwa Watanzania na wawekezaji kuamini kwamba ni taasisi imara, zinafahamika na ni imara, lakini hazijatoa dhamana. Sisi tumetoa dhamana, na vile vile kwa sababu ni mara ya kwanza kuingia sokoni, ni muhimu kufanya hivyo ili kuweza kuongeza confidence kwa wawekezaji. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye hii fursa. Tuna muda mfupi sana ya mwezi mmoja mpaka tarehe 16 mwezi wa tatu hili dirisha litafungwa. Tuchangamkie fursa. Asanteni.
Asante sana Mr. Nicomed. Sasa Imani ana swali la nyongeza.
Mr. Nicomed, kuna swali moja tumeamua kulipa nafasi ya upendeleo, limetoka kwa audience na limetoka kwa mtu anaitwa Antigone. Anauliza, je, mna mpango wa kuleta hii kampuni DSE? Maana yake mna mpango wa kuorodhesha? Nadhani wameangalia wanaona hizi namba, mbona kama hii hisa naitaka hivi, yaani mbona kama nataka kuwa sehemu ya hii kitu kweli, naweza kanunua hii bond, lakini mbona nataka kuwa sehemu ya hii kampuni. Kwa hiyo tumeona tufanye nafasi ya upendeleo ili swali tulilete kwako Mr. Nicomed.
Asante sana. Kulist kampuni kwenye soko la hisa ni safari, na kwa kweli ni maamuzi ya shareholders, ni shareholders reserve matter. Kwa nature ya shareholder ambao nawaona wapo ni taasisi, sio mtu binafsi. Sitashangaa miaka ya Huko mbele wakifikia uamuzi, lakini kwa sasa hivi hakuna mpango huo. Lakini kwa kupeleka hii hati fungani, hii bondi sokoni, kuna compliance, yaani masharti ambayo ya uwazi na uwajibikaji ambao tunafanya ni sawa na kampuni ambayo iko listed, ni sawa kabisa na kampuni ambayo iko listed. Kwa hiyo tukitaka mtaji zaidi, huenda patient capital, huenda siku moja wanahisa wakaamua hivyo, lakini kwa sasa hivi mpango huu haupo.
Asante sana Mr. Nicomet. Wawekezaji wetu mmesikia. IPO inaisha tarehe 16 Machi. Hati fungani ni ya miaka 5, asilimia 14. Nimkaribishe moderator wetu tulianza naye Mr. Hemed Masumai kwa ajili ya kufanya kufunga hii session yetu. Asante, karibu sana Mr. Hemedi.
Asante sana all presenters. Kwa kweli mmekuwa na very good presentations, clarifications, maswali yamejibiwa vizuri, na napenda kumshukuru sana MD EFTA kwa kuweza kujoin kwenye webinar yetu na kuweza kuelezea kwa ufasaha zaidi. Sisi kwa upande wetu, mimi napenda ni declare kwa investors kwamba EFTA amekuwa ni mteja wetu kwa miaka mingi sana na amekuwa na very good track records kwenye biashara zake. Sisi kama benki tumekuwa tukifanya naye kazi kwa ukaribu sana kwenye biashara zake kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu anachokifanya kinakuwa very successful. Na I would like also to assure investors kwamba the initiation ya EFTA kwenda sokoni ilikuwa choice ya both parties, CRDB Bank na pamoja na EFTA mwenyewe kama issuer. Tumejiridhisha kwa vya kutosha kwamba ni kampuni ambayo kwenye upande wa credibility, kwenye upande wa discipline, kwenye upande wa corporate governance ni kampuni ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa sasa tumejiridhisha na tungependa kuambia tu wawekezaji kwamba sisi kama lead transaction advisor, sponsoring broker, receiving bank and registrar wa hii bond, muwekeze. Kama CRDB wenyewe tumewekeza na tutawekeza kuanzia kwenye kampuni yenyewe na itawekeza na kwa na upande pia wa staff watawekeza. My biggest worry ni kwamba tusichelewe kuwekeza kwa sababu kila mtu anaweza kukosa hii fursa. Amount iliyowekwa hapo tunasema ni 22 billion. Kwangu mimi naona ni ndogo nikiangalia na return on investment, nikiangalia na reputation organization EFTA, na mimi ni fursa kwa kila mtu kuweza kuchukua stake, na ningependa sana hii iende sana kwa individuals. Tulisema kama kampuni tusubiri kwanza tuangalie individuals wanaendaje, lakini ningependa kwamba huu ukwasi uwanufaishe zaidi individuals. Ingewezekana CRDB angeamua kumkopesha EFTA the full amount 22 billion, it's not a big deal. Sisi tunakopesha mpaka kwa client mmoja 100 million USD kwa mteja mmoja. Kwa hiyo issue ya EFTA ingekuwa ni choice yetu, ingesema kwamba tuko selfish, tungeweza kumwambia EFTA, "You don't need to go to the market. Come to us, we'll give you 22 billion, you'll sort out your problems." Lakini kwa kuwa tuna support capital markets, growth ya capital markets, that's why we decided to advise EFTA to go to the markets. Kwa hiyo jamani, hii ni fursa. The choice iko mikononi mwenu. Fanyeni maamuzi, nunue hii mapema, tumalizane na hii tuje kufanya vitu vingine zaidi. Kwa hayo machache, napenda kuwashukuru wote mliohudhuria, wote waliopresent, including many presenters. Nimesema Mr. MD from EFTA, ndugu yangu Ami ambaye ndio tunasema yeye ndio amekuwa lead champion wa hii transactions, Bwana Imani Muhigo, dada Mary Mponda, our only lady ambaye amekuwa akisteering ku make sure kwamba inakwenda successfully na ku make sure wateja wetu wanaelewa, na Bwana Ibrahim ambaye amekuwa akifanya market analytics kuhakikisha vitu vinakwenda sawa. Baada ya hayo, nawatakia jamani, lovely Friday na muenjoy your weekend. See you next week on Friday. Thank you guys.